Caretaker. Ehe. Wapi rent?
Mzee hayuko mpaka jioni.
Nyinyi kila siku tu ni mpaka jioni mpaka jioni.
Sasa
Mnafanya mpaka mwenyewe kila wakati ananigombanisha ni kama olunamwamu yeta wakomba plot plot.
kwani jioni haitafika we nawe?
Jana nimekuwa hapo kaniambia leo. Sasa tena unaniambia jioni.
Aya, subiri jioni. Na isipofika mpaka kesho jioni tena.
Nitakufungia hapa ndaweka kifuli. Karako sekofula.
Funga, funga.
Hapa ndaweka kifuli.
Ah, nenda zako huko.
Hii komba komba za ndaweka kifuli hapa ndio juu. Kwanza mzee amesema alafu nisikia siku ile choo mmekuja ukaenda kwa mwaga maji kwa choo juu.
Sasa unaleta mambo ya rent macho wewe.
Nadai rent na pia lazima niangalie welfare ya plot.
Aya sawa, nimekusikia.
Sehemu yako sasa mnakaa kwa plot ni kama ni zenu.
Nenda zako wewe mzee, vipi kisirani kweli kwenda huko.
Mimi unajua nasikia vibaya sana kila wakati na nikiosha choo hapo macho kiweza kama choo. Mnaacha hata mtoto anahara juu ya choo.
Habari yako Caretaker?
Mzuri. Katwin, rent yenu iko wapi?
Rent yangu ngoja niangalie mzee kama nitamwona ndani ya nyumba nimwambie. Nafikiri atakuwa alilipa.
Unajua mwenyewe ameshinda kila wakati akinipigia simu. Anasema wale watu wenye hawalipi rent inatakana watoke hapa. Sasa sijui tutasaidiana namna gani.
Siwache basi niingie ndani ya nyumba niangalie, alafu nikupatie jibu.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Alafu Katwin, kuna wakati unaonekananga mrembo.
Ah. Wewe umeanza tabia zako mbaya mbaya eh?
Hapana.
Sitaki hizo tabia zenye unaniongelesha.
Sasa zingine unajua roho inastukanga tu yenyewe ti ti ti.
Lakini ukiateka wewe una vituko, unajua vituko zako mimi ndio sizipendi.
Katwin. Unajua nasikia nyinyi Waswahili unakuanga mzuri. Sasa unajua nilikuwa nafikiria kuna idea nilikuwa nayo.
We mzee wewe, naona umeanza vitu zako za ajabu ajabu zenye sizielewi. Idea gani hiyo unataka kunipatia?
Hapana, wewe ni mtu mkubwa, wewe unaelewa. Unajua kuna vitu vingine tunaweza tukaongea mimi na wewe. Alafu maneno ya rent napigia mdosi tunaicancel.
Wewe unajua mzee ako ndani ya nyumba anaweza sikia wewe.
Lakini hiyo tu tulikuwa tunaongea chini ya maji, yani asitaki asikie.
Chunga huo mdomo wako na kuona wanzoea. Ngoja nimuone.
Okay, sawa. Endelea kudai rent.
Babe, imagine huyu caretaker ananiambia ati nimpee tumalizane na mambo ya rent.
Kumpa nini?
Si anasema eti nimpee hii maneno hii ndio tumalizane na mambo ya rent. Sasa mimi nashindwa, huyu mcaretaker ana akili timamu kweli?
Ah! Finally.
Sasa baby, yani unafurahia maneno haya? Hapana. Yaani unafurahia badala
Huyu ni Mungu amekuja. Huyu Mungu amekuja. Sasa say yes. Mwambie yes. Sawa.
yaani nimwambie caretaker, yaani baby unaruhusu mimi nikuwe na huyu caretaker?
Ona, tuko na deficit ya rent miezi 3. Tunasaidiwa mara moja tu. Sawa?
Sawa basi, acha niende nikamwambie yes.
Sawa. Nenda saa hii, nenda saa hii.
Sawa sawa, acha niende. Caretaker!
Wow, wow.
Caretaker!
Hii perfect time ya kumake do.
Imagine mzee namwambia, ananiambia haiwezekani.
Mzee wako amekubali.
Imagine hata nashangaa.
Si ndio nilikuwa nakwambia, unaona kama Mama Jane, yeye alipangi rent.
Yaani unataka kuniambia Mama Jane alipagi rent hiyo ndio kazi zako zenye unafanyaga?
Alipangi hata mwenye plot namwambianga house number 9 haina mtu.
Yaani caretaker vitu kama hizi ndio, yaani wewe, lakini kwa hiyo pesa ndio itasimamia mpaka rent ya hii mwezi.
Yes, bora wewe naye unipatie vizuri. Unaona ni wewe tu peke yako unaenda kufanya naye, hakuna mtu mwingine.
Ah!
Yes.
Hii caretaker hata umenishangaza, sikuwa najua.
Hapana, ni wewe tu peke yako. Sasa twende.
Sawa basi.
We. Caretaker. Unaona vile bibi yangu wewe?
Unajua mimi nilikuwa pia mmeongea mkadiscuss na yeye.
Tuka discuss nini? Tuka discuss nini yo?
Yaani mkaagree, unajua people make mistakes.
Tuka agree nini yo?
Maneno ya rent. Ndio nilikuwa Huko mmeongea
Caretaker. Nataka nikuulize swali moja. Hii ndio tabia unafanya kwa ploti?
Sasa si mimi nilikuwa nimefikiria umeongea na bibi.
Unakula mabibi za watu ndo ulipisha rent?
Nilikuwa nimefikiria umeongea na bibi yako mkaelewana. Kwani mtafanyaje na nyumba za wenyewe? Mtaishi kwa nyumba bure.
Aya, sawa. Hiyo nyumba hata hatulipi. Na tunakaa na hauendi kupata bibi yangu.
Sasa mtalipa. Mtajua mimi ndio caretaker hapa.
Hii video natumia landlord, mwenye nyumba namtumia.
Unaona kama Mama Jane, yeye alipangi rent.
Mwambie.
Weekend kwani ulikuwa unanirecord video?
Oh, sasa nyinyi mnajaribu kunifix, mnataka wanifute kazi yangu ya ukiateka? Oh, hana mwine ndiye hesabu ngine hii. Mnataka nifutwe kazi yangu ya ukiateka?
Wanadhani tulikuja town kuota jua, si ndio?
Mimi nimefikiria bibi yako nimemwitia maneno ya rent.
Sawa.
Mkaenda mkadiscuss akakubali. Sasa nilikuwa naenda kuangalia maneno ya rent. Kumbe
Cut the long story short. You have two options. Utulipie nyumba, hii video ni delete.
Ama tuambie landlord.
Ama tutumie landlord upoteze kazi.
ona bwana, kuna vitu zingine natakana mconsider.
Which is which?
Ndafutwa kazi bwana, ndapoteza kazi na sina kazi nyingine. Hii town ndaishi namna gani? Kazi ya ukiateka ndio huwa nafanya.
Sisi unajua hata wewe hujui venye tunaishi. Sasa venye utaishi huko nje, wewe ndo unajua utajipanga.
Bwana, people make mistakes.
Haya, twende tutumie landlord.
People make mistakes.
Twende.
Ona Kendi, tunaweza tukadiscuss hapo. Tafadhali. Futa tu hiyo video. Basi nitawalipia, mtakaa hapo hata mwezi mmoja, kama mwezi mmoja tu.
Babe, hatuwezi lipiwa na mdomo mpaka tuone message.
Yeah. Yeah.
Unajua anaweza sema anatulipia na baadaye aende hivi abadilike.
Yes.
If you not so tunarusha kiate nani mwenye nyumba hii.
Yes.
Wewe ndiye hata umeniingiza ndani ya hii mambo na huko unaongea fungo fungo wewe nyakutete.
Andika receipt saa hii, hata kushautia bibi yangu.
Na wewe ndio umeniingiza kwa hiyo vitu ya ujinga.
Kwani mimi ndo nilianza kuambia mambo kama hayo ama ni wewe ulianza kuniambia?
Harakisha bro.
Fanya hivi. Wewe futa tu hiyo video, ndaenda niambie nini wewe umelipa.
Ah. Hakuna, tunataka receipt.
Sasa hata tunaenda cash saa hii, sina pesa saa hizi.
Haya sawa, ndio hiyo, acha ninunue bado nimtumie.
Ah, ona usitumane. Si ni vile saa hizi.
Harakisha basi tupatie receipt.
Tupe risiti, tupe risiti.
Sina cash, si wacha niingie kwa nyumba niende niwaandikie. Ama uache tu ndaambie mwenyewe mmeshalipa. Mwarungire khale.
Huyu dawa yake tumfunze.
Sasa mnakuja mnaniingiza tu kwa fix vizuri.
Unajua maviateka wanakuaga wanakulaga mabibi za wenyewe sana.
Sawa, tunakuja hapa, hatuna haraka.
Tumngoja hapa.
Uno, nyinyi tumeongea tu na bibi yake vizuri na nikamwambia maneno ya rent awache, mimi mwenyewe
Tutamfunza adabu.
Mzee, bado ziko karibu kununulika.
na saa hizi ni sasa hata tawe. Sasa hii ni gani? Kisha dakika moja tu ona shida yenye wanataka mpaka nifutwe kazi ya
Unajua yake ni kumfunza. Unajua
Tukongoje hapa.
tukangoja hapa tukafunze adabu. Unajua ama viateka wanachezeaga mabibi za wenyewe, kazi ni kutembea na wanawake za wenyewe kwa plot, hawana tabia nzuri na hiyo tabia tutawakomesha.
Kabisa.
Nafikiri viateka wengine wote watajifunza.
Unajua hata sikuwa najua ati yule msichana pale alipangi.
Imagine alipagata ameniambia namba 9 na namba 11, hata nimeshtuka kumbe wako wawili, si mmoja. Wako wangapi?
Sasa alikuwa anataka kuwa tatu.
Imagine ananiweka mimi kategoria ya watu wenyewe, si klasi yangu.
Wewe caretaker, unatuwestia time.
Ndio niko napiga piga hesabu nione naweza nitatoa wapi sasa cash. Ni vile sijakuwa na cash. Makosa napatanga mtu. Singi hata singejiingiza kwa hiyo shughuli ya nini?
Wewe unaweza kukatia bibi ya mtu, uende ufanye naye vitendo, lakini huwezi kumlipia kashi kwa sababu umekamatwa.
Na kama hana rent.
Leo utajua. Leo utajua nakwambia. Baby, unajua ni nini? Huyu caretaker tukimfunza adabu atakuwa na heshima.
Kendi, ona Katwin, tuongee tu na bwana yako. Basi nyinyi mkae tu, si lazima niwaandikie receipt. Mimi ndo ndaenda niambie landlord mwenye plot ya kuwa nyinyi mmelipa. Ndio huwa anafanya hizi nyumba zingine.
Mpigie simu saa hii, mpigie simu saa hii tusikie.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo.
Njoo. Njoo. Sawa, chukua simu yako mpigie saa hii.
Mpigie saa hii mwenye nyumba. Ukimpigia saa hii tukisikia na masikio yetu, sisi hatuna shida.
Simu yangu nimetoa betri, nimepeleka kwa charge.
Sawa, acha nimtumie basi.
Ah, usitume Kendi, ni kitu tu ilikuwa kitu kidogo hata
Caretaker ni nini?
Mpigie basi.
imeleta shida. Simu ngoja basi niende nichukue betri iko kwa duka hapo, iko kwa duka hapa charge. Shida
Kumbe unanyenyekeanga.
Na vile anakuaga mrudi kwa hii plot, mpaka maji tukimuitisha hawezi fungua.
Na just imagine tulipe hata 5 months.
Kendi, hata wewe naye sasa umeanza, hujaanza kuwa serious.
Nitume video, nitume video.
Usitume video, maana video tumefanya kusettle. Lakini ukisema miezi 5 bado hata nitafukuzwa sasa hiyo kazi.
Baby, hii video usija. Baby, acha nikupe siri moja.
Mtu atakuwa anashinda anakuja hapa.
Unaona hii video?
Sasa nikuulize, unataka utupe nyumba moja ama utupe kazi kabisa? Saa hii.
Afadhali nitupe hiyo nyumba moja. Sasa nitatupaje nitupe kazi?
Exact, exact.
Basi fanya hivyo, tunakungoja.
Basi futa hiyo video.
Ah, video hii sasa ndio nita delete after 5 months. Just in case ukinisumbua katikati namtumia.
Yes. Baby, umefanya vizuri.
Choose the option wisely.
Na nani kama kwa Kendi, choose your option wise. Basi. Na nyinyi hamjalipa hata wewe rent. Wala kwa tuma sana. Hapo mnaona shida yenye mmeniletea kwa plot. Ilikuwa tu kitu ya dakika moja. Sasa ona imefanya hakai kwa nyumba hata miezi 5. Njembo lo mwena ndi miezi 5 Mharunga tawe. Na shida gani nimweka ndani? Na ilikuwa tu ni kitu ya dakika moja tu. Dakika moja tu. Dakika moja imekuwa miezi 5 sasa. Kazi ya ucaretaker hata iko na stress. Acha tu acha niwalipie hiyo miezi 5. Acha tu iko hiyo miezi 5 tumewalipia kwa sababu sasa hata ikifanya ni kuwasukuma hapa. Sasa hiyo video. Hiyo video sijui naweza fanyaje tu niweke mkono wangu kwa hiyo video hivi. Mukaswe hata leo sikuli.